Mwisho yangu kabisa, katika mpango wa muda mrefu tulioshauri club, tunasema Yanga ni timu ya wananchi. Lazima tuonyeshe ni kwa namna gani timu hii ni ya wananchi. Hatusemi kwa maneno tu. Tumeshauri ya kwamba ifikapo kila mwezi wa 8 wa kila mwaka, klabu ya Yanga iandae mfumo mzuri wa wiki nzima ambayo itaitwa Wiki ya Mwananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama mashabiki wa Yanga tunataka tutoe mchango mkubwa kwa taifa letu, kuisaidia serikali kuongeza mapato, lakini vile vile kushiriki katika shughuli za kijamii, ili neno timu ya wananchi liende kuwa reflected katika uhalisia. Kwa hiyo tumepanga tuwe na wiki ya mwananchi. Wiki hii washabiki wa Yanga nchi nzima, kila mkoa watafanya usafi katika mahospitali, masoko, watatoa misaada mbalimbali kwa watu wenye mahitaji. Wiki hiyo ikikamilika, tunakutana uwanja wa Taifa kwenye kilele siku ya mwisho. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, wanayanga wamenituma siku hiyo ya kilele, wangetamani sana uwafikishie salamu hizi kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwamba kama ikimpendeza akaibariki siku hiyo ya kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo pamoja na mambo mengine jambo lifuatalo litafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hiyo tutawatambulisha wachezaji wapya 8 ambao kamati ya usajili chini ya ndugu yangu Frank Kamugisha wameifanya, na sisi kupitia kamati hii tunafanya mambo kisayansi. Mambo yanafanyika kisayansi. Kama mtu anaweza kufa kwa asali, hamna haja kumpa sumu. Inawezekana kuna mabezo mengi sana ya aina ya wachezaji, lakini nataka niwahakikishie kamati ya usajili chini ya ndugu yangu jemedari Frank Kamugisha wamefanya kazi yao. Kikosi kipana kwa upana wake wa neno upana mtakiona siku ya kilele cha mwananchi uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Siku hiyo naomba wanayanga muujaze uwanja. Uwanja ule unachukua watu takribani 60,000. Wanayanga kwa kiingilio cha shilingi 10,000 10,000 tu. Mkija kuujaza siku hiyo milioni 600 hiyo tunaanza nayo kabisa kwenye kuihudumia timu. Msipige makofi mkaishia kwenye TV, mje uwanjani tuujaze uwanja.